Sababu tunataka nchi yenye iko na amani, tunataka nchi yenye tunaunganisha Wakenya wote. Na mimi nimesema hivi, serikali ya Kenya itashirikisha Wakenya wote bila ya kuwagawanya. Wale walipiga kura pande zote ni wananchi wa taifa letu la Kenya, na serikali ya Kenya itawafanyia kazi bila ya kuwabagua, kwa sababu hii ni nchi yetu na serikali hii ni serikali ya Wakenya wote. Wale wamekuwa wakijaribu kutugawanya kila wakati, wanasema hawa ni wa pande hii, hawa ni pande ule, hawa ni wapinzani, wale ni wale. Mimi nataka niwaambie wananchi wote wa taifa letu la Kenya, hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili, na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya. Wale walio na majukumu ya mambo ya upinzani ni viongozi wale walichaguliwa kwa chama ya upinzani. Those are the only people who will work as an opposition to serve the people of Kenya the same way those of us in government will serve the people of Kenya. Maneno ya Mau tulisema ile kazi tuko ndani ya Mau ni kupanda miti zaidi na kuweka fence ya Mau. Na hiyo ndio kazi Soipan nishamueleza, apande mahali hakuna miti katika msitu wa Mau, tupande miti alafu tuweke fence, kusitokee tena nafasi ya misitu ya Kenya kupata kuharibika. Hapa Narok, mimi nataka pia mjue tuko na barabara nyingi ambazo zilikwama kwa sababu ile ya mambo ya handshake ililete kisirani na ikalete confusion. Haya mabarabara zote tumeweka taratibu mpya, na vile niliwaambia Wakenya, tutakomesha mambo ya kukopa bila mpango.
Sisi wote tunapoenda kumaliza kwa neno la maombi.